Walikopeleka mboga ndipo watakapoenda kula
Ehe. Wakina nani hao?
ndugu zetu jirani, wana Msimbazi. Sawa, siku zote kizuri akilazimishwi, kizuri kila mtu anakuja. Sawa ndugu yangu.
Kwamba wamepeleka mboga wapi ambapo nyinyi mnakwenda kula?
Si unajua walishirikiana sana na ndugu zetu wa jirani Tanga hapo.
Kwamba CoastalUnion.
Kilichowakuta ndio hicho. Ndio walikopeleka mboga ndio watakapokwenda kula, na sisi tunakwenda na ugali wetu.
Na nyinyi mnakwenda na ugali wenu. Haya sasa, wewe kama mwananchi, baada ya kukosa ubingwa kwa miaka 4 mfululizo, leo sasa rasmi kwa wagosi wa kaya mmechukua ubingwa kwa idadi kubwa ya magoli, magoli 3-0.
Yeah. Yeah.
Unajisikiaje?
Najisikia raha sana tena sana. Hii ndio Yanga. Sawa. Nashukuru Haji Manara kutuhamasisha. Haji Manara ni Yanga bwana, sio Simba, kule alipotea tu. Nashukuru kwa hilo. Sawa. Na chengine kuna vigezo vingi tu kwa Simba tumewacha. Kwanza pointi nyingi watani zetu hao, ila nawapenda.
Au unawapenda Simba eh?
Sawa, nawapenda mimi mwana sports. Nawapenda. Ila nashukuru kwa mwaka huu tumewacha kwa vigezo vingi. Pointi tumekaa kileleni, hamna aliyetushusha. Sawa. Na tuna uhakika tunamaliza ligi bila kufungwa. Sawa. Cha tatu hicho. Cha nne, nafikiri mfungaji bora atatoka kwetu.
Fiston Kalala Mayele ametimiza idadi ya magoli 16 akiwa amempita George Mpole kwa goli moja wa Geita Gold.
Mayele 10 yeah. Na naamini timu anazokuta nazo Geita ana uwezo wa kuishinda, kuifunga.
Kwa nini?
Anakutana nao ni wazuri na mabeki wazuri.
George Mpole pia mshambuliaji mzuri unajua.
Najua George Mpole si kama nani tu wa zamani ule wa kwetu Amistambwe.
Nani? Wewe unamfananisha na Tambwe.
George Mpole kama Amistambwe tu.
Furaha yako nataka kuimalizia wapi leo?
Leo kula yangu,
Furaha yako naenda kuimalizia wapi leo hapo?
furaha yangu leo naenda kumalizia Manzese Tip Top Bar.
Kabisa ni huna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Na washikaji zako au peke yako?
Washikaji zangu, kama unataka karibu.
Asante. Unawaambia nini sasa wana Msimbazi, mtani wako?
Wana Msimbazi, yani mwaka huu wasubiri tena miaka 5, sio 4 kama sisi, 5.
Mitano.
Na naomba, yani mimi kama mimi naomba.
Washashusha huko Moses Phiri.
Watajua wenyewe, ila naomba
Bwana chombo kile kifaa kimeshuka huko.
haina shida, sawa, ni chao. Ila mimi naomba kwenye ngao ya hisani, naomba nikutane na Simba, sio na Costi. Naomba mimi, lakini naomba nikutane na Simba kwenye ngao ya hisani, sio Costi.
Kwa nini?
Maana saizi wanasema mshindi wa FA wa pili ndio anakutana na Yanga kufungua nini ligi hiyo, mimi sitaki. Mimi naomba nikutane na mnyama.
Kwa nini?
Napenda tu.
Na unapenda kucheza pale Simba na Yanga.
Napenda tu.
Sasa kumbe basi utakuwa unapenda hata wachezaji wake. Sasa ameshusha kifaa hicho Moses Phiri pale kakaa.
Nani? Wako wapi?
Wanasema mkombozi sasa ametua.
Magazeti hayo bwana wewe.
Magazeti wapi ndugu yangu, wewe hujaona?
Wapi? Wapi?
Hujaona kwenye nani ya Simba hapo?
Wapi? Wapi?
Hii jamani, ngoja kwanza nikuonyeshe.
Haya, nionyeshe hao magazeti tu.
Subiri twende kazi. Ah, nasema magazeti kwamba Moses Msimbazi tayari.
Phiri kaja wapi?
Tayari huyu hapa bwana.
Sasa hivi katangazwa
Welcome Moses Phiri. Huyu hapa.
Yeah. Tunataka Nimeamini.
Umeona sasa hivi eh? Ah, umeamini eh? Sawa sawa.
Asante.
Haina shida.
Kutoka DRC kukiangalia nani Mayele sisi hapa. So unaona passport yangu? Natoka Kongo, nimekuja kuangalia tu wachezaji wa Yanga Mayele, hapana nani Bangala na
Kwa nini Chico umemkataa kati pia na wa huko huko kwenu?
mimi ndio niko napanga nani yangu.
Ah, listi yako ya wachezaji ambao umetoka kuja kuangalia.
Mayele, Bangala, Chico Ushindi na nani Juma Shabani. Tunafurahi sana kuona wanatutoa haya sasa si Wakongomani. Tunaipenda Yanga kwa sababu Yanga inachukua wachezaji Wakongomani sana. Nyuma tunaishabikia. Lakini tunasikitika kuona hatuone bendera yetu ndani ya uwanja huu.
Yaani unatamani kuona bendera ya Kongo.
Ndio nilikuwa nautaka kabisa.
Kwa ajili gani?
Kwa sababu iko na thamani hiyo ndio na nani inasaidia Yanga kwenda mbele.
Kongo ndio alifunga
Goli.
Leo hapa Yanga wamekuwa rasmi mabingwa ligi kuu ya NBC na kwa idadi kubwa ya magoli, magoli 3-0. Fiston Kalala Mayele akiwa ametupia kambani magoli mawili, lakini pia Chico Ushindi goli moja. Kwako ni fahari kiasi gani kama umesema umetoka Kongo najua?
Furaha kubwa sana. Yaani nikonesha acha visa yangu nilikata jana ili nikije tu nione hii mechi. Na hivi natoka na furaha sana. Na ina furaha kubwa zaidi kuona wachezaji wa nyumbani njoo wanatuwakilisha vizuri hapa Tanzania. Nafurahi sana.
Sina mengi ya
Lakini pia na wewe ni mwana Yanga, au kwa ajili ya kina Mayele tu?
Yanga tu, sio kwa sababu ya wale tu. Niko mwana Yanga toka zamani, kwa sababu Yanga tunajua kama ni timu ambayo inashirikiana sana na timu za nani za Kongo sana sana nini AS Vita. Ndio maana naipenda sana hiyo timu. Na inavala rangi yake ni kama rangi ya AS Vita. Mimi niko mshabiki wa AS Vita tena Mkongomani, na ndio maana naipenda Yanga.
Sasa wewe unaipenda Yanga, kwa hiyo mtani naye kashusha chombo pale, Moses Phiri kashuka pale Simba Sports Club. Vipi huko?
Ah, Simba hafai, sio timu hiyo. Kwa siku hizi Simba sio timu.
Kwa sababu gani?
Hii ni mwaka wetu, hii mwaka wa Yanga. Lazima wakubali. Mwaka kama watajipanga vizuri mwaka kesho labda nao watakuwa wana thamani.
Si ndio ameshaanza kushusha vifaa kama hivyo, umeona amemtambulisha Moses Phiri.
Ah, yani simjui huyu. So mimi mgeni. Nafuata simjui kabisa.
Kwa hiyo fuatilia. Yaani unaona kina Mayele.
Nafuatilia nusu nusu, hata kwenye simu yangu nakuwa nafuatilia.
Sasa mimi nataka nijue sasa wewe mwana Yanga, huu ubingwa wako unaenda kumalizia wapi? Kwa sababu umesema umetoka Kongo wewe.
Ndio.
Unaenda kufurahia wapi?
Ubingwa wangu hivi naenda Kariakoo pale pale nani? Konad pale. Ndio naenda malizia. Tuko wengi pale Wakongomani.
Mkifika hapo mnafanya nini?
Nani?
Nyie.
Ah, tunashangilia nani? Tunashangilia ushindi pale. Tunatumia bia pale, tunafurahi. Haya.
Wana Yanga leo wana mengi jamani. Vipi mbona unakimbia na unasema kwamba mna Vipi mbona mnaogopa ogopa jamani wana Yanga vipi?
Yanga bingwa bwana. Yanga bingwa mwaka wetu.
Yanga bingwa. Umeamini bwana?
Nimeamini bwana.
Ulikuwa uamini mwanzo?
Yaani nilikuwa naamini toka mwanzo sababu sisi ndo watawala. Sawa.
Sasa hivi hiyo.
Ilianza Yanga, ikaja Simba. Kwa hiyo sisi ni mabingwa. Sawa? Ah, I love you Yanga.
Bwana wewe amefungwa magoli matatu.
Naipenda.
Lipi lilikuwa goli lako bora zaidi kwa siku hii ya leo?
Ah, mimi magoli yote ni bora. Magoli yote ni bora, wachezaji wamejituma. Tunafurahi, furaha ni yetu, mwaka wetu. Hivi sielewi, ngoja.
Sasa wakati huo huo huelewi mtani Simba Sports Club ameanza kushusha vifaa na tumeona rasmi sasa Moses Phiri, wewe hujamuona?
Yani sielewi. Vifaa gani? Hamna kitu pale.
Kwamba hujaona?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu pale.
Wewe fundi wa mpira, fundi wa boli.
Umesikia? Za ndani nakupa hizi. Aziz Ki. Utaniambia.
Shwari.
Umeamini?
Sasa wewe kwani mpaka picha ulione utiamini vipi? Eh?
Unajisikiaje mwananchi?
Yaani
Unatetema.
lazima tuteteme. Yaani hamna kitu kikubwa na hamna kitu tunachofurahi kama kuona Mayele kafunga goli. Sisi wana Yanga wote damu inanyanyuka hivi. Tupo hivi.
Sasa huu ubingwa ndugu yangu, kwa mfano sasa kama wewe shabiki unautuma kwa nani leo?
Kwa ubingwa wangu kama leo mimi naenda, mimi leo na mpenzi wangu nimeacha naye, naenda kurudiana naye, naenda kufurahi leo.
Unarudiana na mpenzi wako?
Naenda kurudiana naye leo, yani kwamba furaha niliokuwa nayo leo tushiriki wote yani.
Unampelekea zawadi gani?
Hiyo siri yangu.
Hao Yanga leo siku yao.
Leo siku ya Yanga Afrika, nchi yao leo wamekamata wao, wanasema wenyewe wanajiita wananchi, lakini si tumenyamaza miaka 4, acha tupumzike na wao waende tuwaone.
Ah, wewe mwana Simba?
Mimi mwana Sunderland ya Bijo, watu wa mwingi wa kuweka mpira chini. Ani leo nini? Leo Yanga Afrika ni zamu yao nao kufurahia. Haya, si tushafanya mambo hayo yote, tushafanyaga hayo. Kwa hiyo si level nyingine tunaangalia tunaenda wapi. Yanga leo wanatakiwa washangilie wao, wafurahie wao, walale wagalagale. Sawa, mwaka huu nao muda wao.
Wamepambana eh? Lakini safari yao ulionaje ilivyokuwa inaenda?
Safari yao ilikuwa nzuri, ilianza mapema tu safari yao nzuri na kweli Mungu kawajalia wamekuwa mabingwa. Tunashukuru Mungu, tuangalie mwakani.
Haya, na nyinyi wana Msimbazi mmeshusha kifaa Moses Phiri. Wewe kama mwana Simba unajisikiaje?
Huyo alikuwa mchezaji wetu muda tu tulikuwa tunasubiri tu atuambie tu bana tayari Moses Phiri kuwasili Dar es Salaam basi. Ani sisi tulikuwa tunajua kama mchezaji wetu muda mrefu sana Moses Phiri Tanzania. Ilikuwa inajulikana, sisi tunasubiri vifaa vingine kwa sababu Simba sasa hivi hatulopoki lopoki kama watoto wa kike. Watoto wa kike ndo wanalopoka.
Jamani sisi hao.
Wanaume sisi tunanyamaza kimya, tunaangalia usajili wetu unaokuja mwakani. Mwaka huu tumeyumba, tunaangalia mwakani.
Unahisi atakuja kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba pale?
Atakuja kuongeza kitu kikubwa kwa sababu pale mbele tulikuwa tuna matatizo, kwa hiyo atakuja kuongeza kitu kikubwa na atatusaidia. Moses Phiri ni mtu mwenye uwezo, kipaji kikubwa. Tutaangalia na Mungu atatujalia, tutakuwa mwakani tutapambana nao. Tutawekea.
Haya bwana, anasema mwakani watapambana nao na watawekea.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.